Kuabudu Yesu, tunakuabudu Mfalme. Wewe ni mkuu, mtakatifu ni wewe, mwenye nguvu ni wewe, mwenye mamlaka ni wewe, mwenye uweza ni wewe. Ni wewe tu Jehova tunaabudu. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Tumeanguka miguuni mwako wakati huu. Baba wa mbinguni, tunakuhitaji, tunakuhitaji Jehova. Tunakuhitaji unene nasi Jehova. Tunakuhitaji Mungu wa Israeli. Tunakaribisha uwepo wako Yesu. Tunakaribisha uwepo wako Mfalme mkuu Yesu, tunakukaribisha. Ninakukaribisha Mungu wa Israeli. Naomba unipake mafuta ya wakati huu. Naomba unipe revelation kutoka juu mbinguni. Nena nasi Jehova. Nena nasi Roho Mtakatifu wa Mungu. Tufunulie yaliyo sirini. Najifunika na damu yako Kristo. Naomba kuongozwa na wewe. Naomba mafuta mapya kutoka kwako Jehova. Tufunze Roho Mtakatifu wa Mungu. Wewe ni mwalimu mkuu, tufunze yaliyo sirini. Tufunulie yaliyo sirini. Nena na spirit zetu Jehova, ili tujue na tutende kulingana na mapenzi yako Mfalme. Mungu wa Israeli, ninafungua anga ya wakati huu. Kristo kubali kunena nasi, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo kanisa tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Tuketi, tuketi. Alasiri njema, nimeokoka. Kristo amelinda roho yangu, ameniweka nikiwa na amani na ninaendelea na safari ya mji wa mbinguni. Tutasikia neno la Mungu na tutaendelea kusikia yenye tumekuwa nayo kwa muda sasa, na Kiingereza ni the title is Hindrances of Knowing and Doing the Will of God. Ama na Kikuyu, irigĩrĩria iria ingĩkorokio ikurigĩrĩrie we kũmenya na gwĩka wendi wa Ngai. Kũmenya irigĩrĩria, tũrakorwo tũkĩroria irigĩrĩria, viziwizi zenye zinaweza zikawa kwa maandiko maishani mwetu, zenye zinakusuiria wewe na mimi kujua na kutenda mapenzi ya Mungu. Iria major, the hindrance kubwa yenye tumenotice na tumesoma juu yake ni lack of knowledge. Iria nene biũ iria tũrĩkĩtie kũmenya mahinda maya nĩ kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Kwa hivyo tutarudi nyuma, turudie Ecclesiastes 8:14 ili tuweze kusonga mbele na Genesis 29:15-30 na Matthew 13:24-28. Ikiwa tutaweza kuendelea tutamaliza pale mwisho. Ninataka kuwakaribisha wakati huu, ninakukaribisha katika nyumba la Baba wakati huu, ninakukaribisha ili uweze kusikia neno la Mungu, neno lililo hai, ni mkate ulio hai, na ninajua Jehova atakutendea mema. Nataka kurudi nyuma kidogo ili tusisahau kwenye tulisoma last Sunday, maana ninaona wachache hawakuweko, na ndio maana nataka kurudi katika kitabu ya First Kings 3:15 to 28. First Kings 3:15 to 28. Tuliona last Sunday ya kwamba kulikuwa na wanawake wawili. Hawa wanawake walikuwa maraya na walipata watoto. Mama mmoja akapata mtoto, alafu wa pili akapata mtoto, na waliachana na siku chache. Na wakiendelea tu na kukana watoto wao na ama kulea watoto wao, with those few days after the birth, mmoja akalalia mtoto wake na akafa. Na tuliweza kudemonstrate hapa na mandizi na tukaona venye kenye kilitendeka kwa maandiko. So wakati mmoja alikufa, akaona hapana, siwezi nikaishi na huyu mtoto mwenye amekufa. Akasungulia akaona mwenzake amelala. Na akaenda pole pole akapandilisha mtoto wake mwenye alikuwa amekufa, akapeleka kwa mwenye wake alikuwa hai, na akachukua mwenye yako hai. Na ikawa hivyo, wakalala mpaka asubuhi. Wakiamuka, mwenye alikuwa na mtoto akiwa hai akaona ya kwamba mtoto wangu amekufa. Sasa ikawa ni kesi juu alikuwa katika nyumba moja, na wakapeleka kesi yao kwa Mfalme Suleimani. Kesi ya kwanza kusikizwa na mfalme na young man mwenye alipewa wisdom from heaven kupitia kwa ndoto ilikuwa ndiyo hiyo. So wakati walifika pale, Mimi huwa ninaona ya kwamba mwenye alikuwa amekufiwa ndiye alipoti akiwa kwanza, maana anataka wafanane. Na akasema ya kwamba mfalme, mimi shida yangu ni kwamba nililala vizuri, na mtoto wangu alikuwa hai, kuamuka nikaona mtoto wangu amekufa. So mfalme akasikiza, mwisho kabisa akasema na kuletwe panga, mtoto huyu ako hai, akatanishwa mara mbili. Sasa mwenye mtoto akasema hapana, mimi juu najua huyu ni mtoto wangu, afadhali aishi na huyu niwe ninamuona kuliko akufe. So naye mfalme akandisana akajua ya kwamba kweli kweli huyu ndiye mama mtoto. Huyu mama akarudi nyumbani na mtoto. Tuliweza kuona nini kwa kifupi? Ni kwamba wakati huu tunaishi na tuelewe na tujue ya kwamba unaweza kuexchangewa blessing yako. Kirathimo gyaku no gicenjanio. Ajabu ni kwamba tukiwa nimefunza hivyo na tumefunzwa na Jehova, nikaona mtu mmoja kwa ndoto, nilimwona kwa ndoto. Nikaona ndiye huyu anapanda stairs, anapanda, na alikuwa mwanaume, anapanda stairs, lakini alikuwa amehold mtoto ambaye amekufa na alikuwa kijana. So mimi ninamuombea hata wakati huu, usikubali mtoto wako auawe, usikubali kuua mtoto wako, usikubali kubadilishiwa mtoto wako. So tukajua na tukaelewa ya kwamba kumbe mashetani yanakuja usiku tukiwa tumelala. Labda uko hapa na kuna kitu ulipadilishiwa kitambo, kuna kitu kiliuawa, ama wewe uliua. Inaweza ikawa ni wewe uliua. Inaweza ikawa ni wewe uliua ama ikauawa ama ukabadilishiwa. So tuliweza kuona ya kwamba ati watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Maarifa gani haya? Ni kwamba unaweza kubadilishiwa baraka yako na rafiki. Ni vyema tujue hivyo. Wakati wa deliverance tukasikia demons sikiongea ndani ya mtu hapa sikisema ya kwamba mimi nilipewa na rafiki yangu, nilikuwa napewa nini? Biscuit. Nilikuwa napewa, tulikuwa tuna exchange nguo, nilikuwa napewa pesa. Tukasikia hizo vitu za kupewa na mtu mwenye haujui. Tafadhali tuchunge. Tuchunge na hata tuumbilie watoto wetu. Tuumbilie marafiki zetu, hata na wewe mwenyewe. Kupewa. Mnabadilishana manguo, unampe huyu fulana yako, huyu na yeye anakupe leo kiatu yangu, utafaa yangu hivyo. Tuelewe tafadhali. Mtu anaweza kuwa anakuomba kisirisiri akitaka kuua ndoto yako. Akiona labda ameona huyu mtu na atakuwa mkubwa sana katika nchi yetu, huyu mtu atanishinda mimi, kwa hivyo nitafanya nini? Nitachukua kitu yake, ni kwamba tupandilishane na yeye. Umewahi ona ya kwamba kuna watu wako na hayo mazoea? Mimi wakati nilianza kuhubiri, bado niko kwa introduction, nitaenda bio, nimekumbuka tu nikiongea ya kwamba kuna mtu, kuna mama fulani nilikuwa nimekaa naye miezi michache. Alikuwa ananiomba nguo, skati na kiti, anakumbuka na Baba Muthoni. Alikuwa ananiomba, nilikuwa ninafaa sana nguo za purpose. So alikuwa na specific nguo fulani. Naomba pastor uguzwe, uguzwe kwanza ni kuguzwa, uguzwe unipe nguo fulani. Hata sijawahi ona hivyo. Niliiona wakati tuliokoka kitambo nikiwa mdogo. Ndio tulikuwa tunasema ndugu guzwa, dada guzwa. So huyu mama akawa kila mara ananiambia nguo fulani. So mimi nikaenda kwa makoti nikauliza Mungu, Mungu, kwa nini huyu mama asemi hii nguo ya kara hii, asemi ya kara hii? So nilikuwa nasinenea, mbona hii? Mungu akanena nami ya kwamba kuna mahali alienda kwa mandivaina akaambiwa achukue nguo yangu fulani ili na yeye awe nyuma yangu, ndiye msaidizi wangu, na akikaakaa awe ni yeye ananiongoza, mimi niwe nyuma yake. So mimi wakati nilijua hivyo sikumwambia. Nilifikiria huyu mama nitaona kenye atafanya. So tulienda na wakati mmoja tukiwa tunatembea na yeye, nikaona nguo ya papo. Nikamwambia na dada fulani, sinaweza kukununulia hii, na nilikuwa na pesa kwa simu, nikamnunulia na ikamtosia vizuri, na nililipa juu naye mwenye tulienda kununua kwake nilimshuku. So nikanunua hiyo nguo na pesa kutoka kwa simu. Basi after a week, na akanja nayo the following Sunday, nafikiri nilimrudia hata Thursday hivi, akanja nayo the following Sunday. After week, huyu mama akipitia kwenye tulikuwa tumenunua, akaambiwa unirudishie nguo yangu. Akauliza kwa nini? Pastor wenyu hakulipa hiyo nguo.
Pastor wenyu akulipa nguo, unirudishie. If not so, ulipe mara mbili. So huyu mama akaenda akatoa na akairudisha. Sikumwambia lolote, lakini nilikaa kimya na nikajua ya kwamba kumbe kuna watu wanapeleka nguo zetu kwa wachawi, na hata juu ile yenye umevaa wewe iko na sweti yako, wakiivaa tu kuna kile wanachukua ndani yako. Chunga manguo. Jina la Yesu lipewe sifa. Hayo mambo ya kubadilishiana ya kwamba huyu ni rafiki, ni rafiki sana. Sana, ni rafiki sana. Tuchunge. Ninajua kuna mtu nimenenea kwa introduction. Kwa hivyo ningeomba tuweze kuendelea. Ni kwa nini Jehova ametuleta pamoja siku ya leo? Ni kwa nini? Kwa sababu wengi wetu wanapotea kwa kukosa maarifa, kama yenye nitapeana leo na kama yenye tumekuwa tukisoma. Wengi wetu wamepotea kwa kukosa maarifa. Wengi wetu. Na juu tuko na shida hiyo karibu sisi zote, basi tutachimba maandiko, tutaingia kwa maandiko, tupate maarifa yenye tutapata kwa maandiko ili tuweze kuwa waelevu, ili tusiendelee na kupotea. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo nitarudi nyuma kidogo kwa Ecclesiastes, tuongozwe na hiyo mstari nilipendezwa nayo. Ecclesiastes 8:14, niko eretho, ibuku rĩa Koheletho niho tũrĩ 8:14. Tusikie yale Jehova atanena nasi. Tunaongozwa tu alafu tuweze kuendelea. Mhubiri, kitabu ya Mhubiri 8:14.
Kuna kitabu cha Mhubiri mlango wa 8 mstari wa 14. Kuna ubatili unaofanyika juu ya nchi, kwamba wako wenye haki nao wapatilizwa kama kwa kazi yao waovu, tena wako waovu nao wapatilizwa kama kwa kazi yao wenye haki. Nami nikasema ya kuwa hayo nayo ni ubatili.
Ni Sulemani aligundua ama research katika nchi, hata mahali hapa tuko, hata kwenye tunaishi, hata kwenye tunafanyia kazi. Research yake ilikuwa ni kwamba wenye haki badala ya wapokee baraka zao, zinabadilishwa, zinapewa wale ambaye wanatenda mabaya. Labda mimi, hii ni yangu sasa, hii si ya Sulemani, labda wanatoa hongo, na uko na certificate yako na unasunguka nayo, wanatoa hongo, labda wako na toro relative, labda wanatumia nguvu za giza, huwezi ukajua. Lakini usiniulize kwani Mungu wetu hawezi. Ni research yake, sio yangu hii. Hii ilikuwa ni research yake, ni yeye aliresearch hivyo na akaona ni kweli. Na hakika tunapotazama na wale wanaweza kuelewa kenye ninaongea ni kweli. Hiyo ni ya ukweli ya kwamba katika nchi yetu, katika nchi yote, in the whole world iko hivyo. Andu aria athingu ugakora atiriri nio mahinyagiririo. Andu aria athingu ugakora ati hawa wenye haki, unasikia vile maandiko inatuambia ya kwamba wenye haki, tunasikia Biblia ikisema ya kwamba mwenye haki badala ya apokee baraka yake, ule mwenye anatenda maovu ndiye anapokea. Hiyo ni research yake. Kwa hivyo na juu tumejua hivyo sasa, na tondu ni twamenya ati ni kuononire no otho oigire ni bure wa bure, andu aria athingu magatuika ati ni maragarũranĩrio irathimo ciao, andu aria mati athingu makamũkĩra arĩo. Hivyo ndivyo iko. Na kwa hivyo juu tumesoma hivyo tuelewe ni maandiko, tutaenda moja kwa moja maandiko yenye tunaijua sana, wengi wetu wanaijua. Ningependa tuanze na hii ya Genesis 29. Genesis 29 tunaijua zaidi. Genesis 29, tuthi kiambĩrĩria, ibuku rĩa kĩambĩrĩria 29, kiongo kia 29 mstari wa 15 to 30, mstari wa 15 to 30. Genesis, kiambĩrĩria, ibuku rĩa kĩambĩrĩria, Mwanzo, tusomewe.
Kitabu cha Mwanzo mlango wa 29 mstari wa 15. Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri na umbo na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo.
Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli, ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda? Sikukutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa. Timiza siku zake 7, nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia miaka 7 mingine. Yakobo akafanya hivi, akatimiza siku zake 7, naye akampa Raheli binti yake kuwa mkewe. Labani akampa binti yake Raheli mjakazi wake Bilha awe mjakazi wake. Akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine.
Ningependa turudi nyuma kidogo. Genesis 28. Miriam, anza hapo tu nyuma yako, enda nyuma. Twende kidogo, nitakwambia tutamalizia wapi.
Verse 1.
Tuanze tu hapo mwanzo.
Basi Isaka akamuita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti wa Kanaani. Ondoka uende Padanaramu mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika binti za Labani ndugu wa mama yako. Na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza, ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahimu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padanaramu kwa Labani mwana wa Bethueli Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau. Esau akaona ya kwamba Isaka amembariki Yakobo na kumpeleka Padanaramu ili ajitwalie mke huko. Na katika kumbariki akamwagiza akasema, usitwae mke wa binti za Kanaani. Naye ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padanaramu.
Amen. Tufikishe pale. Kwa nini nimerudi nyuma kidogo ili tuweze kuelewa hii hadithi vyema? Nimerudi nikisema ya kwamba ninataka kusema nini? Ya kwamba hadithi yenye tunasoma juu ya Jacob, that is chapter 29, imeanza mbali kidogo. Ni venye singependa tuanze mbali, lakini nimeona ni vyema tushikanishe kidogo ili tuweze kuelewa ya kwamba tunajua hii hadithi ya kwamba Isaac ni mtoto wa Ibrahim na Sara, naye Isaac alikuwa na watoto wawili mapacha, alikuwa na Esau na alikuwa na Jacob. Tunajua hadithi vyema ya kwamba ule mdogo ndiye alibarikiwa. Nimefikisha hapo ili tuweze kuendelea. So kulingana sasa na mapenzi ya Mungu, ule mdogo. So wakati alibarikiwa na ikawa ni vita ya kwamba Esau akaona baraka hizi zilikuwa ni zangu, ikawa sasa ni vita. Isaac mwenyewe aliita Jacob akamwambia ya kwamba asioe huko Canaan. Ndugu yake Esau tayari alikuwa ameoa huko. Kwa hivyo hiyo jambo haikumpendeza babake. Kwa hivyo akamwita akamwambia kwenye ataenda. Na ujue ni wapi sasa? Akamwelekeza, akampe sasa direction. Akamwambia, mwanangu kuja. Basi Isaac akamwita Yakobo akambariki. Akamwagiza akamwambia, usitoe mke kwa binti za Canaan. Alikuwa amerisearch akaona watu wa Canaan, hao wake wa Canaan wako na, yeye ndiye ni yeye alikuwa anajua. Akamwambia usitoe mke hapa kwenye walikuwa naishi. Na akamwelekeza kwenye ataenda kutoa mke wake. Na huyu mke wake alikuwa atoke kwenye mama yake ametoka.
Amesaliwa ama amesaliwa. So tukiwa tumefika pale sasa, tunaweza kuenda kwa Genesis 29. Sasa hiyo mlango ingine iko hapo mbele. Ndiye huyo sasa akaamka na kuenda kwa sisi sote tunaimba ya kwamba alienda kwa mjomba, kwa andiko. Alienda kwa andiko, brother yake mamake, mama we ni kweli rwathie. So akaenda mpaka huko na akafika. Kabla hajafika kabisa nyumbani, mtu wa kwanza kukutana na yeye alikuwa ni Lecho. Na wakaongea wakaongea mpaka wakajuana. Lecho, nataka tufunzwe pale tafadhali, juu niko na wasichana, niko na vijana, watoto wangu na wale wengine wenye niko nao hapa kanisani na wale wananisikia. Ya kwamba wakati ni sawa alipewa direction ya kuenda kuoa, venye ataoa direction alipewa. So wakati alifika na akakutana na Lecho mwenyewe, mtoto wa mjomba yake. Sasa wakati alifika pale kwa kisima na akamsaidia, Recho hakuenda naye nyumbani. Alienda akaambia wazazi kwanza, nimekutana na fulani anaitwa brabra, sema yote ako hivi. Sasa wakati hakuenda na yeye, wakupendana wakaenda. Msichana alifanya vyema na akaenda kuambia wazazi kenye ameona na wakamuelewa. Naye mzazi, sisemi tu tunafanya hivyo tafadhali, ati mzazi anamwendea, hapana. Mzazi akamwendea juu alikuwa ni wao. Wakati alifika nyumbani, nasema Labani sasa, anko. Wakati alifika nyumbani huyu Jacob kwa Laban ama kwa anko, walikaa na yeye 1 month wakifanya kazi pamoja. Anko akamwambia sio vema ya kwamba juu sisi ni wa familia moja ama we are relatives, unifanyie kazi hivyo bure, ningependa uniambie. Juu alisikiza story yake, ningependa uniambie kile nitakuwa ninakupe ukinifanyia kazi. Jacob akasema, mimi ningependa nikufanyie kazi ili unipe msichana wako awe bibi yangu. Na akasema angependa nani? Si ate hivyo, juu alikuwa wawili, kulikuwa na Lea na kulikuwa na Rachel. So akaelezea andiko, ama tuseme tu ni kama baba andiko, mimi ningependa nikufanyie kazi na si miaka michache, ni 7 good years. Mimi nikimaliza, maana sina pesa ya ratio, nikimaliza good 7 years na wewe utanipe Rachel. Na wakaagana na ikawa hivyo. Laban akumwambia huku kwetu, na sasa watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na huku kwetu akumwambia. Mimi nilikuwa ninaona nini kwa Laban? Nilikuwa ninaona uhinga, unafiki. Unafiki. Alielewa huyu mtoto wa my sister atanifanyia kazi miaka 7, na lengo lake ni kwamba nimpe huyu msichana wangu mdogo kuliko huyo mkubwa. Na akajua hivyo na akanyamaza. Ndio huyo kijana mwaka wa kwanza na muguzi, na wako kwa mboma moja. Tunafunzwa na Jacob siku ya leo. Amuguzi warali na yeye anjafanyika kuwa mke wake, akakaa miaka mwaka wa kwanza na anamuona inji akitoka ndiye ule labda ndiye anamletea chakula. Wa pili na Labani anajua. Watatu, wa nne. Nyinyi wazazi tafadhali, mimi niko pale, hata mimi niko pale, njoo niko na wazana, niko na kijana. Wazazi wenye wananisikiza pamoja na mimi tunahubiriwa siku ya leo. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa ya kwamba Laban alifanya vibaya. Nasema na ninajua kuna wazazi wanafanya hivyo, ya kwamba wanakula mali ya mtu kichini chini, wanakula mali ya kijana kichini chini, wanakula tu wakijua na hakuna mahali anaenda. Na huyu hata nikikula simpatii mtoto wangu, na huko ndani anajua ai, hakuna, sijamfungua, nitampatia lakini sijamfungua. So wazazi tunanenewa siku ya leo, tafadhali tuondoe unafiki. Mimi niko nje ya topic. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa. Kwa hivyo wazazi, ikiwa unajua ya kwamba kuna kijana anatembea kwako na unaelewa kuna desturi za kwenu, mwambie mapema.
Mwambie mapema, kwa nini ufunge mtoto? Tuseme ni wako. What if ni mtoto wako aende mahali afanyiwe hivyo, utasikia aje? So ningeomba tafadhali wazazi wenye wananisikia, tafadhali, hata wenye tuko nayo, hata pamoja na mimi juu niko hapa tukiwa na mzee, ikiwa tunajua ya kwamba labda our tribe hatufanyi hiki na kile kingine, tunajua hapa kanisani hatufanyi hiki na kile kingine, tuambie watoto wetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Wazazi, Jehova awabariki na wakumbuke siku ya leo. Tukubali kuwa tunaambia watoto wetu na tujue kile mtu anapanda anavuna. So Labani muone ndiye huyu sasa anaelewa kulingana na desturi hiyo ya kwao. Desturi ya kwao ni kwamba hauwezi ukapeana mtoto mwenye ni mdogo kuliko huyo mwingine kabla ya huyo mkubwa. Hiyo ndio yao, hiyo ndio ilikuwa ni yao. So alinyamaza mwaka wa kwanza akikula, ni kama kukula mali tu, juu alifanyiwa bure 7 good years. Hiyo ni ya huzuni na si ati ya kufurahia. By the way, unamuona huyu the son in law venye atamchukia, venye watatengana na matokeo yake mabaya. So akakula mali yake na ikaisha. Basi turudi sasa kwa Wataito. Nilikuwa nje kidogo ili nihubirie wazazi, na kabla sijarudi kwa Taito, wacha niende kwa vijana. Niende kwa vijana hata na wao. Vijana wale tunaoa, wale si mimi, mimi niliolewa. Wale wanaoa, tafadhali, ikiwa unapenda msichana, jua the background. Usikimbie juu mlionania basi, anga mlionania kwa rale, anga mlionania shule, anga mlionania wapi. Jua mambo ya kwao kwanza kabla hujasema I love you. Nataka uwe mke wangu, nataka uwe bibi yangu, nataka uwe hiyo yote. Fanya research yako, usiwe hivyo mjinga hivyo. Unaweza kukutana na Labani. Ruben, Bwana asifiwe. Beni hawezi akaniambia amen. Si ni kweli? Si Baba Muthoni hivyo ni kweli? Benson hivyo ni kweli? Na yeye tuambie vijana wetu hivyo. Vijana wetu tukienda kwenye tunaenda tukipendana na huku juu umeona manguo, umeona sura, eh? Right skin. Ukiona hiyo yote tafadhali ujue unaweza kukutana na Labani. Na awe kikwazo kwako. Awe anja kubariki bado anakufunga. Alafu unakuja hapa kwa deliverance ya tutu, ati ukisikia mapepo yanasema ni father in law. Ni wewe ukusikia maarifa yenye Jehova anatuambia siku ya leo. Kwa hivyo hata na wewe kijana tafadhali, mimi niko nje ya topic, nitarudi tu saa hii na ukumbuke bado siko nje vile juu hiyo ni maarifa. Vijana wasichana tafadhali sunguza vizuri kabla hujasema ndio. Haleluya. Najua hiyo si ya kufurahiwa, lakini wasasi tupigie Yesu makofi. Vijana ninaona venye wanafanya. Hakuna hii ni mchezo mchezo kwa barabara. Marriage ni kitu yenye si ya kuchezea. Lazima ujue, uelewe kama nitakubali ama sitakubali. Basi Labani akanyamaza na akaiweka kwa moyo, nitawafunza wakupotea shida yake. Akaiweka kwa moyo, wewe kijana utafanya kazi shida yako. Utanifanyia tu na utaenda na hao wawili. Utanifanyia hata ikiwa upendi huyu mkubwa, utaenda na yeye kwa nguvu. Basi ona venye alimkwaza. Biblia inasema nini? Ya kwamba Yakobo akafanya hivi, akamtumikia baba yake miaka 7, huyu sasa father in law akampa ili wakajadiliana ili ampe Lea. Ilifanyika nini? Tusomee na Miriam sasa. Ilifanyika nini? The first. Anza mahali tulianza.
Kisha Yakobo akashika njia yake akafika
28.
28 verse 1. Akambariki, akamwagiza akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Ondoka uende Padanaram mpaka nyumba ya Bethueli baba ya mama yako, ukajitwalie huko mke katika
Uko verse, uko chapter what?
28
Tuko 9 tafadhali.
29 verse.
Anza hapo 15. Turudi nyuma kidogo ili tushikanishe sasa.
Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo Na mzuri uso. Yakobo akampenda Raheli, akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitenda?
Ni hivyo, tufikishe pale Miriam. Tunasikia kwamba Labani alikuwa mnafiki. Hinga na Kikuyu. Ya kwamba alijua huyu kijana atafanya 7 work, atanifanyia kazi 7 good years, lakini mimi ninajua nitampelea. Anazunguka huko, labda ni manyazi ni nini, anapeleka ng'ombe wapi, anariski maisha yake kwa msitu na kule kwingine, anahesabiwa mwaka wa kwanza, wa pili mpaka ya 7. Wakati miaka 7, Jacob alikuwa anahesabu, wakati miaka 7 iliisha, basi Jacob akakumbusha father in law, sasa nipe mke wangu. Hakufanya hivyo bride hivyo unafikiri. Na ningeomba tafadhali wasichana wenye tuko, ikiwa Mungu atakuwezesha tuifanye ya mchana. Haleluya. Tufanye harusi ya mchana. Ai? Wazazi tufanyie watoto wetu harusi ya mchana. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe usinichukie, nipende. Usinichukie, naongea ukweli. Utaona tu. Alichukua watu wa kijiji na kukawa na karamu, lakini alipewa bibi lini? Alipewa bibi lini? Usiku. Kumbuka tuko pale usiku, usiku. Wakati hawa makahaba wawili walikuwa melala usiku. Mimi niko kwa usiku tena, sijatoka kwa usiku, ili tujue ya kwamba usiku kuna mambo yanatendeka. Watu wa Mungu tusilale. Usiku kuna mambo yanatendeka. I wish tunaweza kuwa tumelala huyu mwili, lakini spiritually we are awake. Kiroho tumeamuka. Wakipanga mambo yao tunayaona. Jina la Yesu lipewe sifa. So usiku ndio harusi ilitendeka. Ni sawa kulikuwa na starehe, lakini wakati wa kupewa bibi, juu alikuwa anajua kenye atafanya. Huyu mchawi alijua kenye atafanya kuumiza mtoto bure. Alijua ya kwamba tu nitangojea usiku kabisa. Mimi sijui kama hakukuwa na taa huko kwao ama ilikuwa ni desturi. Oh, ni desturi. Thank you. Kuna mtu ameniambia ni desturi. Harusi ilikuwa zinafanywa hivyo. So usiku kabisa ndiye huyu Jacob anafurahia akisema ya kwamba this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Wapi? Hiyo ni yako. Alilala alihesabu miaka, lakini hakuwa macho kiroho. Ai. Unajua kuna watu wanahesabu miaka hata saa hii, imefika 20 sasa, imefika 23, whoever comes on the way. Whoever, nasema whoever. Sasa imefika miaka 30, imefika 30 something. Sasa Jacob akahesabu wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 7. So usiku hata hakuwa amemark mahali anaweza, hakuwa na mawazo ya kwamba naweza kubadilishwa. Hawa sana sana ni wawili. Si hawa ni wawili. Na ndio maana unaona wale tunashikanisha harusi, tukiambia mtu afungue nini? Neti. Tulitoa hapa. Fungua neti uone kama ni yeye. Tulitoa kwa hii chapter. So usiku Jacob akiwa amengojea hivyo 7 good years, akapewa Lea. Tuko pale sasa, akapewa Lea. So kuna mtu ambaye amekuwa miaka mingi anangojea kitu, amengojea kitu, amengojea kitu. Ikifika tu pale ya kupewa, anapandishiwa.
Hiyo ndio ufunuo yenye niko nayo. Ikifika tu siku ya kupokea, anapandishiwa ama inaenda na mwingine. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Na sisi tutafanya nini? Tukatae mambo ya giza. Maundu ma nduma. Maundu ma nduma tutigane namo. Twitikire kuthiaga na utheri. Haleluya. Twitikire twi andu ma utherini. Tuthiage na utheri. Jina la Yesu lipewe sifa. Usikubali mambo ya giza. Wasichana wenye niko nayo, tafadhali msikubali mambo ya giza. Jina la Yesu lipewe sifa. Mimi ninafurahia pastor mwenye alinilea anaitwa Rainas Jiro na sitamsahau. Nakwambia ni kama nilikuwa mtoto wake. Ingefika time hii naambiwa hapana. Sisi leo ustahili kufikisha wakati huu na ninatanjiwa time. Ikiwa unjarudi kwenu. Na ni sawa nilikuwa nasikia hiyo hata niyo anikasie hivyo, lakini nilikubali juu mimi nilikuwa ninaheshimu mafuta yake. Ungependa kuwa na kusherekea kenye utapokea, basi wachana na mambo ya giza. Jina la Yesu lipewe sifa. Giza matokeo yake ni mabaya. Matokeo yake ni mabaya. Kwa hivyo ni sawa unapendwa na kule unapendwa, lakini wacha tupendane during the day. Mambo ya giza tuachane nayo. Naumbilia vijana wenye tuko nao. Jina la Yesu lipewe sifa. So, sisi zote baba, wacha tuingie kwa mahubiri. Ni kwamba unaweza kubadilishiwa baraka yako usiku. Na ninajua kuna watu walibadilishiwa usiku. Hata usiku wa leo. Nilimwambia kwamba wakati nilihubiri Sunday niliona mwanaume ambaye amebeba mtoto na alikuwa kijana kikubwa na kilikuwa kimekufa. Kumaanisha aje? Either kimeuawa ama ameua yeye mwenyewe. Unajua tunaua na njia nyingi. Tunaua na njia nyingi. Ni kwamba labda kuna jambo umesema ya kwamba Mungu, na unaangalia kweli kwa masomo ninafanya vizuri. Mungu ukinijalia nitakuwa hiki na kile kingine. Lakini hapa katikati uanze kucheza na vijana, inaishia hapo. Inaishia hapo. Mwanze kubadilishia na manguo, angakutembea unaenda kwa fulani na huku fulani, anasikia ya kwamba ati una perform aje? Wewe ni university material. Inabadilishwa. Na tumewahi ona hivyo, tunauliza kwani watoto wetu wakati alianza pale standard 3, 1, 2 alikuwa anatuletea zawadi. Silienda wapi? Silienda wapi? Tunajiuliza hivyo, zawadi silienda wapi? Kuna mahali silibadilishwa, either ni usiku ama ni mchana ama ni vitu za kukula. Ndivyo tunasoma siku ya leo. Lakini turudi kwa Jacob, nisiende nje sana. Jacob akarara na yeye usiku wote. Wakati mwangaza ilitokea akaona, hai, kumbe hata si Rachel. Najua wengi wetu wamekuwa hivyo. Wengi wetu wako hivyo. Aka kumbe si Rachel, kumbe kuna mtu ambaye ako na Lea leo. Lakini yeye ndiye alilala. Yeye ndiye alienda na giza. Akapewa Lea. Hivyo ndivyo tunasoma siku ya leo. Ningependa kila mmoja wetu tafadhali aamuke kiroho, uamuke kiroho. Juu tulisikia kwamba kuna mambo mengine yanatendeka wakati tumelala. Inayechenjiwa. Sijui kama umewahi ota ndoto yako, na ni ndoto peke yake. Umeota ulikuwa na kitu fulani fulani fulani, unakiona, mwisho unaona kimepewa mtu mwingine na unaachwa bila, ama unapatiwa kenye ni kimbaya. Ukiamka asubuhi unasumbuka, unasumbuka, ujue ya kwamba it is already gone, na isipokuwa ukimbie kwa deliverance haraka ama uingie kwa maombi, basi haitarudi. Hatutaweza kuendelea na hii story, maana ninataka tuingie mahali pengine ya mwisho kwa leo. That is Matthew 13. Matthew 13, 24 to 28. Matthew, Mathayo, rĩu twĩ Mathayo rĩu. Nilisikia, nafikiri ni Sami Irungu, if I'm not wrong, pastor huyu unaniambia. Menyerera gũcenjanĩrio irathimo. Ni nani huyo? Ni Sami Irungu ameimba hivyo? Sami. Ehe. Tuchunge. Menyerera gũcenjanĩrio irathimo.
Imewekwa ndani yako, uchungi ya kwamba kuna kitu, ujue ya kwamba kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Aya, twende moja kwa moja kwa Mathayo 13 13 24 to 28. Kumbe baraka zetu zinabadilishwa wakati tumelala. Tuko pale tafadhali. Wateule tusilale, wateule tusilale, watu wa Mungu tusilale. Sisemi ya kwamba tusilale mwili huu, juu huyu mwili lazima ulale. Lakini huyu mwili ukilala, tuwe tumeamuka kiroho. Jina la Yesu lipewe sifa. Uwe umeamuka kiroho, ya kwamba you are still connected. Unajua katika ulimwengu wa kiroho ni nini kinaendelea hata ikiwa umelala mwili huu. Hallelujah. Twende sasa moja kwa moja kwa verse 24. Mathayo 13 mstari wa 24 nginya 28. Twende.
Mathayo 13 mstari wa 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Umefikisha wapi?
28.
28, rudia tena.
Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tuyakusanye?
Tuendelee.
Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafungue matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
36.
Kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia.
Tusomee 49 and 50.
Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Twende 24 tena.
Akawatolea mfano akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu.
Ni hivyo, tumalizie pale. Sitaweza kuenda huko chini kwenye nilikuwa nimesema tusome. Nataka tujue mambo ya usiku tu peke yake, tuelewe tu. Kila mmoja wetu aelewe mambo ya usiku. Tafadhali usikubali kulala ikiwa hujaomba. Naomba. Tenga masaa ya kuomba. Shetani anatafuta nafasi. Kila mara shetani anatafuta nafasi ya kuingia. Kila mara ninaomba tafadhali tu, ukilala usiku, maana tunasikia kuna mambo yanatendeka tukiwa tumelala. Ukilala, kabla hujalala, utenge wakati wa kunena na Jehova. Unajifunika na damu ya Kristo Yesu, unafunga kila mianya. Unajua tunaambiwa na maandiko katika Ephesians 4 ya kwamba mambo ya hasira. Ninaongea mambo ya hasira. Ukikasirika ni sawa, Lakini usiende siku ya kwanza, ya pili, unaenda from morning to evening ukiwa umekasirika. Tunaambiwa ya kwamba ukifanya hivyo utampe shetani nafasi, utampe na mwanya. Utampe lini? Si jua ikienda utampe usiku. Kwani shetani anatembea usiku? Huwa anatembea hata mchana, lakini this time ninaangalia mambo ya usiku. Unajua wengi wetu wako na shughuli tofauti tofauti, so wanalala wakiwa wamechoka kabisa. Ukienda kulala unasema inaishia hapo. Ruben anajua inaishia hapo. Na unaamuka asubuhi unajikuta aya, siku unasikia ukisema ati na unaangalia kwanza wale wanaenda ni very early. Unaangalia aya ni saa 1 na nastahili kwenda 6:30. Sema the grace of Lord Jesus Christ and na kwa saa hiyo unaoga. Shetani anatafuta nafasi. Juu anajua wakati tumechoka, wengi wetu waombi. So mimi wacha nirudi kwa huyu mtu ya kwamba alikuwa na mbegu njema. Ndivyo tunaambiwa mbegu njega, na akaacha akiwa ameipanda mahali. Ndivyo tunasikia Biblia ikisema hivyo alipanda tu immediately. Nasema ni immediately, aha ndo uguo. Andui naye akaingia, na ndiye shetani. Utamwona shetani akitembea na miguu? Hapana, anatumia watu. Shetani anatumia watu. Shetani anatumia watu. Anaweza kutumia yeyote, anaweza kuingia yeyote, anaweza kukuingia hata wewe ukifungua mwanya. So hivyo alipanda tu, riu ni mbegu njega ya hondo tĩri-inĩ na nĩ yagwa kuo. Na nilikuwa nimeambia Mama Dorothy aniletee ili tuweze kuona hii ya huku kwetu mchele. Lakini kidogo tu akuelewa kidogo. Ahanda mbegu hiyo njega. Usiku sasa wameacha, si walienda mchana, walipanda mchana. Usiku naye andui akaingia kwa shimo ile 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 ile. Siku ingine ile akapanda yake ile mbaya, na ndio inaitwa mahugu. Na unasikia kwamba ni thawani. Niyo tu alipanda hiyo in the same. Akina Mama Dorothy ya kwamba hawajui, ni wanakuta ya kwamba wakivuna mchele ai, na kuna kakitu kengine kana kaanga kasaini. Kalitoka wapi? Wanasema ni ndege. Ni sawa, inaweza ikawa ni ndege. Hata mashetani siku hizi wanatumianga ndege. Inaweza ikawa ni ndege, ni nini ingine inaweza kuileta? Upepo, nini ingine, hata miguu. Si ndio? Hata miguu yeyote ile, wacha tuachane na hiyo ya kwenu, hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa na inajulikana hivyo. Ya Biblia niko pale sasa. Ati ya kwamba kuna mtu tunasikia na Biblia sasa ya kwamba kuna, akatoa mfano mwingine akasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu waliporara, mimi niko pale sasa, watu waliporara, andui akaingia. Siku moja nilipanda sukuma wiki. Tulikuwa na chama mpaka nikachukia sama. Tafadhali ikiwa wewe ni wa chama endelea. Ni mimi nilichukia, si wewe. Mimi ndiye nilikuwa chair lady. Wakati nilianza tu kanisa, wakati tulikuwa na huku chini. Na mimi ndiye nilikuwa chair lady wa hiyo chama yanga ya Urumwe somewhere. Something, sikumbuki ya majina mengine, na tulikuwa registered. So tukapewa pesa na serikali na tukasema kenye mtu atafanya na hizo pesa zake. Mimi nikafikiria juu tuko na shamba nitapanda sukuma one eighth. Na nikaipanda. So mimi ninaelewa kenye ninasema hapa kwa Biblia. Ikiwa karibu sasa ichunwe, nilikuwa ninaona kwetu Mururi karibu wote watu wa soko watakuwa naingia hapo. Na ninahesabia at around 15 10 people watakuwa naingia kuchuna, kununua sukuma huko, watu wa biashara. Ikiwa karibu, mimi hayo mambo Jehova alinifunza kitambo. Na ndio maana ninakwambia sasa tukisoma mambo ya Biblia, rudisha kwako. Sasa ninawaeletea yangu sasa. Nilijua anje ya kwamba maandui wanaingia usiku. So ikiwa sasa nina hesabu yangu, sikia ni pesa ya chama 5000. Tulikuwa turudishe after 3 months, maana tulikuwa tumepewa grace period. So nikiwa pale sasa ninahesabu mwezi ukienda kuisha kwa sukuma zenye nilikuwa nimepanda, nikaota hiyo ndoto niliota mpaka nikaamuka nikiota, inarudia inarudia. Hizi ndoto za kurudia kurudia, tafadhali.
Tujue siko na message. Ikarudia, ninaota, ninapinduka, ninaota, ninapinduka, nilipinduka, nikapinduka, ninapinduka nikiota nini? Ninaota na ndege. Ndege huyu mwenye ako na black, basi huyo unaniambia mkiwa na keti, jina lake na Kiswahili. Huyu ako na black na white. Huyu saa zingine tunamuonanga huku tunamuita kigogo huyo. Huyo tu nilikuwa namuona akiwa na yai. Kwa ndoto, ninasema tafadhali ni kwa ndoto. Ako na yai kwa mdomo na ninamuona anachimbia mahali, ni ndoto. Hiyo ingine anachimbia mahali, hiyo ingine anachimbia mahali. Sikuwa na maarifa kama ya leo. Nilienda tu nikaomba barabara barabara, hiyo ya haraka haraka haraka. Sikuelewa. Jehova alikuwa anataka anifunze na hiyo yangu ili niweze kuwafunza. So hivyo ni kwa ndoto. Sasa nilipinduka mara kama tatu, ninairudia, ninairudia, ninairudia. Nikaamuka kwa shamba nikaomba ile ya kuenda marathon nikienda. Sikukuwa ati makini vile na nikangojea. So after 1 to 2 weeks sasa ikifika mahali ya kuchuna sasa ili niuze, ilianza na huku kuoza na huku chini. Ikaoza. Ile tu inaita muthinguzo mama Dorothy. Ikaoza kuoza kabisa mpaka unaona kwa mti. Mpaka kwa ndoto sasa, kwa ndoto yangu ni hivyo kigogo kilikunja na kinaweka yai, na kilikuwa kinachimba na miguu. Ni ndoto. Kinaweka yai, kinaenda mahali pengine kinachimba kinaweka yai. Nikaona sasa finally mtu mmoja, sitamtaja jina, ndiye ako kwa shamba sasa akichuna. Hai, nikatambika. Kumbuka ni pesa ya chama. Si nikaomba hivyo tu ile ya urahisi. Unajua wengi wetu tukiota kitu tunaichukulia tu urahisi urahisi. Na ama unaambia watu ukicheka, nakwambia. Ninakwambia Masi, hiyo ndoto. Hiyo ndoto, hata sishughuliki na hiyo ndoto mimi. Unaona Masi? Masi unasikia? Mimi hata sishughuliki na hiyo ndoto. Ai, hata siwezi, mimi waezi akaniona wewe, utajiona tu. So mimi nikaona ni mtu mmoja kwa ndoto ndiye atachuna sukuma. Nikaenda sisi kuomba, sikujua ati ya kwamba unastahili kuingia kwa maombi, uombe ukatae, uombe hiyo soil, sikujua. Niliomba ile ya kupitia. After 1 to 2 weeks nakwambia ilitendeka hivyo. Na the same woman ikaoza karibu yote. Kuoza karibu yote. Finally ikawa inachunwa na huyo. Na huyo mama alikuwa analinga akiwa huko. Anasema kwanza kilo ni 5 bob. 5. Nikipanda ilikuwa at around 25. Akasema ni 5. Na tena ujue tunatoa kilo moja. Tena kuna zile sisi wenye tunanunua tunaongezewa. So mimi nataka kusema nini ya kwamba hii maandiko yenye tumesoma leo ilete kwako. Wachana na hii sasa tumesoma. Ni sawa. Gatagatĩ-inĩ gatheru he mũgũnda wahandirwo ngano na kĩũrĩa mũruoko tu kwa kĩhanda thawani. Rĩrĩa arĩmi a mũgũnda ũcio marokire makiũrania othe. Ya, ninasikia kama tunaimba tukiwa wengi. Ehe, si kwamba tulipanda mbegu njema. Ni nani alipenda? Na haikuonekana immediately, by the way. Haikuonekana, ni kumaanisha ya kwamba vitu zenye tunabadilishiwa wakati tumelala haionekani immediately. Inaonekana wakati wa mavuno. Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Inaonekana pale mwisho. Mpaka tunaona tunaanza kusema ai, na mtu fulani si alikuwa mtu mzuri, mbona amechange? Tafadhali tuwe tunaombeana. Usiongee mambo ya mwingine, usiongee mambo yake, usiwahi. Tafadhali usiwahi. Usiwahi keti na mwanamke somewhere, labda mkidiscuss mambo ya mtoto ama ya mume fulani, ya mke fulani, hujui labda alibadilishwa yake usiku, ama ni kitu kilipandwa kwa huyo mtu mwema ndani yake kikapandwa. Na siku ya leo basi ninamalizia nikisema hivi, nasikia ikiwekwa in my spirit, inawekwa, hope nitaipata mahali iko. Nitafute kwa haraka nione kama nitapata mahali iko. 13 15 15 13 15 13 Matthew. Ehe, nimeipata. Miriam atusomee, maana ninasikia ni kupandwa ilipandwa, na sisi tutafanya nini? Ilipandwa ninajua, na sasa tunaona mazao mabaya, mazao mabaya juu Wakati wa mavuno, wacha enda ujisomee hiyo, haina shida. Mimi niko pale tu mwanzo. Wakati wa mavuno itaonekana na hii ni ngano, hii ni dhawa. Basi tutafanya nini? Mathayo 15:13.
Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
But he answered and said, every plant which my heavenly Father has not planted shall be uprooted. Jina la Yesu lipewe sifa. Ningependa urudishe sasa kioo kwako uone kama kuna kitu kimewahi pandwa kimbaya kwako. Haukusaliwa venye uko. Na kuna kitu watu wanasema, nang'ania tu ule anji huyu tu ule huyu mtoto wangu si ule alikuwa standard 1 2 3. Hata wewe mwenyewe unaweza kujisoma na useme ya kwamba mimi sio kama vile nilikuwa mbeleni. Ni kitu kilipandwa. Wakati ulikuwa umelala usiku, ni kitu kilipandwa. Naye Yesu anatutia moyo na kutuambia kwamba mbegu yenye haijapandwa na Baba itang'olewa. Sio siku ingine, ni leo. Sema ni leo. Sema ni leo. Sema ni leo. Basi ikiwa hatutajua, ninamalizia na kusema, ikiwa hatutajua ya kwamba shetani anatafuta nafasi, andui ya kwamba anaingia usiku, sisemi aingie mchana tafadhali, ni venye topic yangu iko kwa usiku, niruhusu niongee mambo ya usiku. Ikiwa hatujajua ya kwamba tunaweza kubadilishwa baraka zetu tukiwa tumelala, basi tutakaa watu ambao wanateseka, tutakaa na aibu, tutakaa kuchekelewa. Hebu angalia watu wenye wameokoka ndio tunachekelewa sana. Sijui kwa nini. Unajua tulikaa tunde tukasema tunaenda mbinguni, lakini tukanasahau tuko na huu mwili ambao unahitaji nguo, unahitaji pesa, unahitaji nguo nzuri, unahitaji hata shamba poa. Mwili ambaye unastahili kukaa mahali pazuri. Kwa hivyo tulisahau tukasema ni mbinguni, ni mbinguni. Ni sawa, ni mbinguni, lakini si ya wakati huu. Wakati huu tuko hapa duniani na sisi tukae vizuri. Kwa hivyo ningependa urudishe mawazo yako nyuma, uulize, nini niyo iliimbwa wakati nilikuwa nimelala? Nini niyo iliimbwa ya mtoto wangu? Maana ninasikia kilio za watoto. Nikiukiukia iro gĩa ciana ciakwa. Ciana ciakwa itiahanaga ũguo mbere. Ndiaithomithagia atĩ ituĩke atĩ nĩ andũ matangĩkorwo na mawĩra. Nĩ ndũ kĩu kĩairwo kĩa mũthuri wakwa, nĩ ndũ kĩairwo. Ni nini hiyo ilipandwa ndani ya mume wangu? Ni nini hiyo ilipandwa ndani ya mke wangu? Ni nini ilipandwa kwa biashara? Jina la Yesu lipewe sifa. Semeni haleluya. So iko hivyo, rudisha mawazo yako tu, etikira kioo riu, wachana na maandiko yenye tumesoma, lete kioo kuri uri. Rudisha kwenye huko sasa. Wachana na hii yenye tumesoma sasa, rudisha upande wako. Jiulize, jiite kama mkutano, jiulize, niguo wale. Umefika, ninajua umefika. Twende kwa watoto sasa, wale tuko na watoto. Wale tumeolewa, twende kwa waume zetu. Niguo mali kweli, wale kiambĩrĩria I love you. Rĩa bale na ndia and honey. Na wake pia, sisemi wazee peke yake, hata wake. Ilikuwa hivyo kweli, ilikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Basi ikiwa umejua haikuwa hivyo na umetambua ilianza lini. Twende pale mwanzo, twende kwa mwanzo. Undu uyu wambĩrĩrie rĩ, na unjue ukienda kwa daktari, Mama Dorothy, mtu anaulizwa hivyo. Kule kwenu, kwi andu marwaraga asthma, kwi andu marwaraga TB, kwi andu magwaga kibaba, kule kwenu, kule. Kule. Na ndio maana unaona wengi wetu hapa wanaota na gicagi. Kila mara unajikuta kwenu kwa ndoto. Sasa niko nje ya topic Ruben, si ndio? Kila mara unaota kwa ndoto yako, wale ambao ni wa kuota kama mimi. Unaota huko kwenu ndiye huyo mimi sasa kwetu tulikuwa na majani na kahawa. Ninachuna majani. Tukiwa naongea na baba yangu ako hai. Tunaongea hapa na mama yangu. Nini niyo? Kuna mahali pale unaona tuliona ile siku nyingine First Kings ya kwamba wamama wawili wakiwa wamelala, mwingine akalalia wake aka exchange.
Jina la Yesu lipewe sifa. Leo nayo tunaota ya kwamba ya hapa mwisho Matthew 13 ya kwamba mbegu imepandwa ni sawa, kitu kimeachiliwa, limazia kitu kimeachiliwa katika ulimwengu wa kiroho, and at the same time ukilala ate juu kimeachiliwa, juu ni prophecy. Mwingine anakunja, kwani ilikuwa ni ya masisi leo? Hamwezi mkasema amen. So iko hivyo, nitucokie meciria na thutha, nĩ njũĩ nĩ tũrona, najua tunaona. Usipoona basi mimi sina shida ya kukaa nikikuombea, nitakuombea, maana mimi ni intercessor of course. Ninde muthaithanĩrĩri koguo ngũtũra ngũhoerete, lakini ni handũ hega gwĩcokera we wĩyone arĩ we useme enough is enough. Mbegu yenye haijapandwa na Baba ni leo. Siku ya kung'olewa ni leo. Siku ya kung'olewa ni leo. Usipofanya hivyo na kujua hivyo, basi utaendelea na kuteseka. Lakini ukikubali, itang'olewa na utaanza from there, utaendelea. Jina la Yesu lipewe sifa. Naomba tusimame. Ulimpadilisha Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake ni kubarikiwa, nami naomba kubarikiwa nawe Yesu, naomba kubarikiwa nawe, sitoki
hapa usiponibariki Bwana, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Mama, naomba kurejeshwa nawe,
Sitoki hapa usiponirejesha Baba, naomba
kurejeshwa nawe,
sitoki hapa usiponirejesha.
Baba, naomba kurekebishwa nawe,
Sitoki hapa usiponirekebisha Baba, naomba kurekebishwa nawe, sitoki hapa usiponirekebisha.
Ulimbadilisha
Yakobo jina, ukamuita Israeli, maana yake ni kubadiliwa, nami naomba kubarikiwa nawe.
Yesu,
Yesu, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki Yesu, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki.
Ninasikia ya kwamba kuna mtu ambaye alizaliwa vizuri, lakini mama yake akawa anapanda mbegu mbaya. Ni nini? Kumuita wewe ni mjinga kila mara, wewe ni mjinga. Mama ndiye alitumika. Mama ameokoka, hana shida, anaenda kanisa, lakini alikuwa anapanda mbegu mbaya. Alizaliwa vizuri, hakuwa mjinga, alikuwa njiweze, lakini kila mara anamwambia wezi. Wewe ngivota we ndungitethia, we wake we wabure. Hayo Jina yenye tunaambia watoto wetu tukiwa tumekasirika, ujue ni mbegu mbaya tunapanda ndani yao. Kuna mtu naye alipandwa na mwalimu Masia Rabo. Kuna mtu alipandwa na mwalimu. Mimi wakati nilikuwa mwalimu kidogo hivi miaka michache, nimewahi kuta mwalimu wa nasari akiita mtoto jina mbaya, oh hana maitoguo wewe hana nyokwe kilimo giki. Nilikuwa napita tu round nikiangalia walimu na vinye watoto wanasoma. Ninasikia inaweza ikawa ni mwalimu, inaweza ikawa ni jirani. Nini hiyo ilipandwa ndani yako wakati tulisaliwa? Ni nini hiyo inakaa ikipandwa kila wakati? Anarudia, anarudia, anarudia. Sema ya kwamba mbegu yenye haijapandwa na baba ndani yangu inang'olewa leo. Ai! Kwani wako wapi leo? Kwani watu wako wapi? Mnataka kukaa na hizo mbegu?
Mbegu iliyopandwa.
Mnataka kukaa na hizo mbegu? Basi ikiwa msemi mbegu yenye haijapandwa mbaya ndani yangu kwa pasta inang'olewa leo.
Mbegu iliyopandwa
Inang'olewa leo. Wacha nijitabirie sasa, nitajitabiria. Jua mtaki mbegu yenye haijapandwa kwa pasta na hii altar inang'olewa leo.
inang'olewa leo.
Mbegu yenye ilipandwa kwa hii altar inang'olewa leo. Jina la Yesu. Ajitabirie basi. Ni baba amesema hivyo, ni Yesu anasema. Ati akamalizia na kuwaambia, iko katika Matthew 15:13. Matthew 15:13 akajibu akasema, kila bado asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Mbegu yote tafanditwo ni awa, usikubali ikae ndani yako tena. Mbegu yenye ilipandwa na mama yangu inang'olewa leo.
Amen.
Mbegu yenye ilipandwa na baba inang'olewa leo.
Yes.
Mbegu yenye ilipandwa na guka na shosho inang'olewa leo. Mbegu yenye ilipandwa mbaya na wachungaji inang'olewa leo.
Amen. Oh yes. Amen.
Mbegu yenye ilipandwa na majirani inang'olewa leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Kumbali, kumbali, jitabirie. Jitabirie, mbegu yenye ilipandwa na mwalimu mbaya ndani yangu inang'olewa leo. Sema mimi ni wa maana. Mimi nitaendelea, nitafika kwa destiny yangu.
Mimi ni wa maana. Mimi nitaendelea.
Mimi ni wa maana.
Nitafika kwa destiny.
Jitabirie. Ukikumbuka, ninataka urudishe pale, urudi pale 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 mwanzo. Angalia, nataka uangalie. Nini hiyo ilipandwa? Nasikia kupandwa, mimi sijui hiyo jina, nasikia kupandwa. Ingine ilipandwa usiku, ingine ilipandwa wakati ulizaliwa. Nini hiyo ili-exchangeiwa? Ikapewa mwingine. Si tunaona Jacob na Esau? Tunawaona pia, hata ikiwa ni mapenzi ya Mungu tunasoma pale. Kuna kitu ili exchangeiwa hii birthright ya Esau ilienda na Jacob. Ni nani huyo kati yetu? Na ni nani huyo kati yetu? Basi sitaki kuwaita hapa mbele. Ikiwa kuna mahali unasikia kwamba kuna mbegu unaelewa kabisa kabisa na sio mimi. Mimi sikuwa hivyo mbeleni. Mimi kuna mahali ninataka kuguswa na Jehova mara ya pili. Kuna mahali ninataka kurejeshwa tena. Kuna jambo ninataka irejeshwe tena. Inua mkono wako juu. Ni ndu ikiwatunyirwo. Na nje sasa masi alikaa karibu na mimi, nilikuwa karibu nimuulize. Ni ndu kiwatunyirwo, nini niyo ilichukuliwa na ilikuwa ni yako? Masia Raboyanda. Ninataka ikiwa umesikia ujumbe na umeelewa kabisa, ujumbe huo ni wangu, si wa Jacob. Jacob alienda kitambo, ni wewe. Wewe ndiye Jacob siku ya leo. Ni ndu ikiwatunyirwo we. Ya. Wathi atia? Ni wewe undirera? Ni wewe undirera? Oh, kuna mikono niko na nini? Kenye kilichukuliwa ndani yako upokee leo. Masia Raboyanda. Nasema upokee leo, wacha kuangalia na huko. Naongea na wewe. Inua mikono yako juu. Pokea leo. Pokea leo. Pokea leo. Kenye kilipandwa kibaya ndani yako ya kukosa kuendelea, nimekimaliza. Ninaking'oa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza ufike kwa destiny yako. Natangaza Masia Raboyanda. Rudi. Jehova etikire gukihe kuguo kwĩrirĩirie. Juu ninajua mtaingia hapa sasa na sitaki. Nimefungia hiyo. Basi juu tumeinua mikono yetu juu. Mayando rimazia rabo. Nena na Jehova. Nena na Jehova, nena na Jehova, nena na Jehova. Rima mama mama shekete rima sia rabo. Nena na Jehova, nena na Jehova. Ha riba yando. Ni nini? Mwambie, mwire. Mwire no korwo warĩ na kĩo, kĩo nĩ kĩathirire.
Mayando robo limasia. Nũrĩkũ ũcio watunyirwo mũthuri ũtukũ? Kwĩ mũndũ watunyirwo mũtumia ũtukũ. Mwingine naye mali yake ilichukuliwa. Hata kuna mwingine alikuwa amepanga kununua shamba ikachukuliwa usiku. Mwingine alikuwa na kazi ikashukuliwa na ule mwovu shetani. Mayando rima mazeke teando na yando rima maziki yando. Mungu wetu, tunyamaze sasa niwaombee. Mungu wetu, tazama tumeinua mikono yetu juu. Kuna wengine walianza vizuri, walikuwa na utukufu Jehova, saa hii wanakaa rejected. Mayando Mungu wetu, we Ngai wa rita rĩngĩ, wewe Ngai weruhagia ciĩranĩro. Urima mayando mfalme, I am praying that you may renew your covenant, Jehovah, in our lives. Renew our promises, oh God. Renew those promises, oh Jehovah. Renew them, God. Itikira gutuma ikinyanire Mwathani. Icio ciairwo nĩ ngoma gũkũ rĩera-inĩ. Itikira gutuma ikinyanire mũrũ wa Ngai. Rima yandu mfalme, tumeinua mikono yetu juu, ishara ya kuonyesha ya kwamba we surrender unto you, Jehovah. We have surrendered our lives unto you. Nĩtwaneana mĩtũrĩre itũ kũrĩ ũrĩ Ngai, ona ciana citũ mũrũ wa Ngai. O rima yando Jehova, mayando rima mayando, mbegu zenye zilipandwa ndani ya watu wako Mungu wangu, kulingana na Matthew 15:13, naomba using'oe mbegu mbaya, using'oe, ng'oa mbegu zote mbaya. Mayando rima masia rabo, rejesha kenye ulisema ya kwamba watakuwa maishani mwao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna mmoja Baba alibadilishiwa cheo. O rima mayando Mungu wangu, rima yando mfalme. Kuna mmoja Mungu wa Israeli, kitu kilitolewa kwa mume wake Jehova, saa hii anashindwa ni nini iliendelea. Na nena ufufuo, na nena urejesho. Pokeeni hiyo neema katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tuseme amen. Tuseme amen mara tena. Tushangilie ndani ya Yesu. Useme nimekombolewa, sema nimekombolewa, sema nimewekwa huru, sema nitaendelea, sema nitaendelea, sema nitaendelea, sema nitaendelea, sema nimebadilishiwa jina.
Nimekombolewa, nimewekwa huru, nitaendelea, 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 nitaendelea. Badilishiwa jina.
Rima mayando, katika jina la Yesu Kristo. Ninataka tupige makofi yetu juu, tuseme, tushangilie Jehova, shangilia Emmanuel, shangilia Emmanuel. Naachilia renewal, naachilia revival, naachilia restoration, naachilia revival, naachilia restoration, naachilia renewal.
Hallelujah.
Pokeeni sasa, pokeeni sasa, pokeeni. Kila mtu unajua, nasikia hivi, nasikia hivi. Hezekia aliambiwa nini? Atambilie mifupa. Na kila mfupa ulitafuta wenzake. Saa hii kenye kiliimbwa na shetani kikakutafuta na upokee.
Amen. Oh yes.
Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa.
Amen. Amen.
Masia raboyanda, katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni Hezekia aliulizwa kana mahende mayano masoke nyama. Hata hizo nyama sirudi tena, hiyo afya irudi tena, relationship hiyo irudi tena, hiyo marriage irudi tena, huyo msichana na kijana waendelee tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Naachilia renewal, naachilia neema, naachilia renewal. Pokeeni urejesho, pokeeni urejesho, pokeeni urejesho. Mayando rima maseke yando, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Natakasa hivi. Na kama vile kulikuwa na holiday, watoto wetu wakakaa nyumbani na wanafungua kesho. Wengi wetu waanze kufunguliwa mambo yao kutoka kesho. Nasema kutoka kesho. Na hiyo kenye kilikuwa kimeenda ni break. Ninataka uingie kutoka kesho na uweze kuendelea. Jina la Yesu lipewe sifa, uweze kuendelea. Tuseme amen halafu tuketi.
Amen.